Ukitizamia pambano la tarehe 26 pale Ubungo Plaza, Twaha Kiduku baada ya pambano kutamatika dhidi ya Medi Sebyala kutoka Uganda, maneno yalikuwa mengi kwamba pambano halijavutia, pambano limepoa kutoka kwa wadau wa ngumi waliokuwepo pale. Shida unadhani ni nini?
Shida kwa mechi hiyo ni bondia mwenye alijiamini. Bondia Twaha Kiduku alijiamini, lakini nahisi vile vile kwamba alipunguza mfumo wa mazoezi makali. Kwa sababu alimfuatilia bondia na alimuona bondia kwa kawaida kwamba vile alivyo ana uwezo akampiga. Na afu akamuona ni bondia ambaye wa muda mrefu. Kwa sababu Sebyala ni bondia wa muda mrefu, amepigana na Marehemu Mashali, amepigana na Fancy Cheka, amepigana na Rashid Matuma, ni bondia mkongwe. Kwa hiyo kwa ufuatiliaji ule akaona kabisa bondia huyu hata hivi nilivyo mimi naweza nikapambana naye na akawa hawezi kumaliza raundi. Lakini cha ajabu kumbe Sebyala ikafanya mazoezi ya kuja kucheza na Twaha Kiduku. Matokeo yake ndio yametokea vile. Yaani Twaha kufanya mazoezi yale kama anayofanya akiwa anapambana na Dullah Mbabe, lakini akiwa anapambana na bondia mkali yoyote yule. Tuliona alivyocheza na South Africa. Yaani kama vile alivyocheza na South Africa siku zile. Kama angecheza hivi alivyocheza tarehe 26 tulikuwa tunaongea mambo mengine, yani kwamba Watanzania wangekuwa na simanzi kubwa sana. Lakini ilionekana kwamba alivyocheza na South Africa alikuwa Twaha yule kabisa kwamba unamwona speed, anapigwa kwenye kuzidiwa uwezo sana. Alikuwa apigwi eti kuonekana Twaha hayupo fit. Yani alikuwa anapigwa yule South Africa alikuwa yuko fit sana, anatembea, yani alikuwa anaonekana kabisa ni mtu ambaye yuko makini, amemfuatilia Twaha vilivyo. Lakini mechi ya tarehe 26 tuliona kwamba Twaha amesizi, yani amepoteza ule mwelekeo wa ile tarehe ambayo alicheza na South Africa. Kwa hiyo ni wingi tu wa mazoezi, mimi nilichokiona pale kwamba hakufanya mazoezi kwa wingi kama anavyofanyaga. Na nitoe
Haijalishi kwa namna gani, kivipi, wapi, saa ngapi, Choice Sports TV tunatimba kokote kukuletea yale yote yanayorindima ya viwanja mbalimbali vya michezo. Mimi ni Ismail Mshana, nyuma ya kamera Mo Creator, lakini leo tupo kuangazia masuala ya masumbwi, na kama tunavyojua masumbwi namna ambavyo yamepamba moto hapa nchini Tanzania, lakini leo pia tuko hapa Sinza Boot Camp, tumekuja kuzungumza na kocha wa hapa Boot Camp, lakini pia katibu mkuu wa makocha taifa kwa maana ya Haji Ngoso. Tumekuja kuzungumza naye hapa tuone namna gani ambavyo analea mabondia wake na namna gani ambavyo ngumi imefikia ilipo na namna gani ambavyo pambano la tarehe 13 lilivyo. Kiongozi, heshima yako.
Asante sana.
Naona upo gym kwako na vijana wako wana training.
Nipo gym hapa na vijana, lakini kwa kuanza kwa jina naitwa Kocha Haji Ngoswe. Ni kocha wa mchezo wa boxing Tanzania, lakini vile vile ni katibu wa makocha taifa. Nimetembelewa hapa na Choice TV kwa ajili ya kuchukua habari namna gani ngumi ipo sasa hivi na inapoelekea na mipango ipoje ya boxing now. Kwa hiyo tupo hapa kujielezea nini kifanyike ili ngumi nazo zizidi kwenda hapa zilipo.
Tukianzia na hili la tarehe 13, siku ya vitasa na kozi zitapigwa katika jimu yako, mabondia ambao unawatoa wako fiti kiasi gani na namna ambavyo wao maandalizi yao yapo, na kama wewe kocha mmejipanga vipi kwa ujumla?
Tarehe 13 mabondia yangu wako fiti, na kwa sababu mechi ya tarehe 13 mimi mwenyewe ndo promoter, kwa maana ni promoter wa chini, naikuza vipaji, kuona tu kwamba kila bondia anakimbizia ndoto zake. Kwa hiyo nafanya hivyo kwa sababu tu ya wingi wa mabondia ambao ninao na nimeona tu bila kufanya naweza nikakosa opportunity kubwa nchini kwa sababu ya wingi wa mabondia. Kwa hiyo huwa nafahamu mwenyewe kuandaa baadhi ya mechi hapa za chini hizi ili mradi kila bondia atembelee ndoto yake. Kwa hiyo tarehe 13 tuna mechi Manyara Park pale CCM Tandale, na mechi hiyo itamkutanisha Ramadhan Kimwaga, ndo atacheza main card pale na Suma Ninja kutokea Chanika, wakisindikizwa mabondia wengine kibao siku ya tarehe 13 pale Manyara CCM Tandale.
Ukiachana na Ramadhani Kimwaga kutoka kwenye kempu yako, ni boti gani ama ni mabondia gani wengine watakwenda kulindimisha hapo kwenye siku hiyo?
Wapo mabondia wanako camp pale kama Shaban Chibwe atapigana pale na Shaibu kutoka Gongo la Mboto, lakini yupo pale Isaac Chaka atapigana na Saidi Tampo kutoka zake huko Mbezi ya Goba. Yupo pale bondia Eli Rashidi atapigana na John Widambwe, lakini na mabondia wengine kibao watacheza siku hiyo kutoka sehemu mbalimbali.
Bootcamp kwenye siku hiyo inatoa mabondia wangapi kwenda pale?
Bootcamp siku hiyo itatoa mabondia zaidi ya wanne, akiwepo Ramadhan Kimwaga, atakuwepo na Saidi Mlosi Empire, atakuwepo Nicolaus Michael Mdoe, atakuwepo Nicolaus Sain, lakini vile atakuwepo na Baraka Mazola, Baraka Mazola atakuwepo siku hiyo kurudisha ufalme wake, kwa sababu ana masiku mengi na miaka mingi ambayo watu hawakumuona. Kwa hiyo tumetengeneza mechi hii kwa ajili ya kuwafanya mabondia wakimbizie zile ndoto zao ambazo wanazo. Kwa hiyo mechi itapigwa tarehe 13 CCM Manyara Park pale Tandale.
Ukitizamia hivyo na maboksa wako alivyo, hakuna majeruhi yoyote, hakuna adha yoyote itakayomfanya box ashindwe kupanda uwanjani.
Mpaka sasa hivi ninavyokuambia hakuna bondia yote mwenye injury, mabondia yote wako vizuri na wenyewe wanahitaji tu kwamba siku ifike ili wafanye kazi ambayo wametumwa, maisha mengine yaendelee. Wako vizuri kabisa, na kwa sababu mimi ndo kocha wa programu nazowafanyisha sasa hivi, sio programu zile za kumfanya bondia apate injury, ni programu ambazo za kuelekea kwenye mchezo. Kwa hiyo sidhani kama wataweza kupata injury kutokea mazoezi, labda Mungu mkubwa, labda nje ya hapa kuna mabodaboda nje, kuna magari labda hivyo, lakini kwa hapa nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu programu za boxing nazijua, najua kwamba ikifika siku 5 kuendea mechi bondia inatakiwa afanye nini, naweza. Kwa hiyo nafanya vile vitu ambavyo vinafanya yeye aende kuwin siku hiyo ya mechi, kwa sababu siku hizo bakia ni namna tu ya bondia kumtengeneza akili, utulivu na maarifa kuielekea mechi yake. Kwa hiyo vinakuwa havitakiwi vitu vingi vya yeye kufanya kwa sababu siku zimeisha.
Katika hili la mabondia kukata upepo, na kuta raundi ya 4 tu bondia amechoka, maneno yanakuwa mengi kutoka kwa mashabiki, bondia alifanya hichi, bondia alifanya hichi. Wewe unadhani kwa nini mabondia wanakataga upepo mapema, na ipi tiba ya wewe na mabondia wako kuwafanya wasikate upepo dakika za asubuhi kabisa?
Mabondia wanakata upepo kwa vitu vingi, namna makocha wao labda wanaotrain, kwa sababu kuna mifumo mingi ya kutrain bondia. Kama mimi na train high speed boxing, yani kwamba na train mfumo wa speed, bondia anatakiwa awe na speed muda wote akiwa anapambana. Kwa hiyo hata mazoezi yangu ukiyafuatilia jinsi ninavyopigisha parts au ninavyoelekeza mabondia, ni mifumo yangu ya uharaka uharaka. Kwa maana akiwa ameweza kumaintain uharaka akiwa gym, anaweza akamaintain uharaka wa nusu saa au lisaa lizima akiwa anafanya hicho kitu non stop. Mimi naamini kabisa kwa raundi 4 ambazo anaenda kuzicheza atakuwa anaanza mpaka anamaliza. Gym zingine ni wanafundisha low boxing, yani ni mifumo ile ya bondia anavyotaka yeye, ndo kocha anavyomfuata. Yani bondia, kwa sababu mfumo wa bondia hataki ateseke. Hiyo ndio ilivyo, mabondia yote hataki ateseke. Kwa hiyo kama bondia hataki ateseke, afu mwalimu unakubali bondia asiteseke, ndio maana unakuta mabondia wengi raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu oyae. Huyo ukimwona hivyo bondia huyo, maelekezo mengi huwa anatoa yeye, sio mwalimu. Lakini mimi naamini mwalimu wote duniani anapenda performance ya mchezaji wake iwe nzuri zaidi. Sasa kama inakuwa nzuri zaidi, nini kifanyike? Ni usimamizi mzuri. Kwenye usimamizi mzuri sasa inatakiwa yeye mwalimu kama mwalimu ndo asimamie hilo. Ikiwa mwalimu sasa yuko chini ya bondia, bondia ndo yupo juu, ndo hao mabondia ambao unaona raundi ya kwanza, ya pili ajielewe. Ukiona hivyo huyo maelekezo anatoa yeye kwa mwalimu wake. Lakini bondia ambaye anafuata maelekezo ya mwalimu, akimwambia leo beach, bondia kashafika beach. Wanafanya warm up beach. Ukiambia huko uwanjani, ukilimani, mimi sidhani kama bondia huyo atakuwa na uwezo wa kukata pumzi pale kwenye ingi. Lakini kingine ni matumizi mabaya ya mwili.
Wakati mwingine kuna bondia wengine wana matumizi mabaya ya mwili, yani maana yake kutumia vitu ambavyo vihitajiki kuvitumia kwenye mchezo. Maybe labda bondia anacheza boxing lakini mvutaji sigara mzuri. Hii nayo inachangia vile vile. Hata kama utafanya mazoezi vipi, kuna sehemu utayafika itakuonyesha kwamba hapa kuna kitu ulikuwa unatumia ambacho sio sahihi na hichi ambacho unachokifanya. Kwa hiyo kwenye hilo vile vile, lakini vile vile unywaji maji ya baridi mara kwa mara. Mabondia wanatakiwa siwe wanakunywa maji baridi mara kwa mara, wanatakiwa wanakunywa maji ya moto na kwa muda sahihi. Lakini sasa mabondia wengi akitoka tu kwa programu hapa anakimbilia chupa nzima ya maji baridi, ile naye inaenda kumtengeneza affected ya kutokuweza kumudu mchezo wake. Kwa hiyo ni hivyo tu mtangazaji.
Hapa ukiachilia mbali na hilo, ngumi ilipofikia Tanzania kila mtu anaifuatilia, kila mtu anaipenda. Maneno yamekuwa mengi kwa wadau wa ngumi hapa nchini kwamba mabondia baadhi wa hapa nchini wanashuka viwango. Hii inaashiria nini? Je, kwamba ngumi inakwenda kupotea ama mabondia wamejitawala wenyewe sana?
Na ndio maana sisi wenye akili kubwa na kuona mbali, ndio maana tunahangaika na huku chini, kwa sababu hilo tumeliona kwamba kuna mabondia sasa itafikia stage hata miaka miwili kutoka sasa hatakuwa kwenye piki. Kwa hiyo kwa kuona hivyo, kwa sababu sisi ngumi zipo kwenye moyo na hatuhitaji ngumi zipotee, kwa sababu ni moja ya maisha yetu, na ndio maana tunapambana kuweka hizi mechi za chini huku kutafuta mabondia wengine wenye nafasi, wenye uwezo wa kufikia nafasi ile ambayo wao wapo. Mabondia hawa ambao sasa hivi unaona wanacheza mechi hii anakuwa hivi, mechi hii anakuwa hivi, naweza nikasema ni ukubwa wa kile alichokuwa nacho, yani kwamba kuna vitu anajimilikisha, yani kwa sababu anatajwa Tanzania nzima, anajiona yeye kashamaliza, kwa sababu kuna vitu anapewa nje ya boxing na watu mbalimbali, kwa hiyo tayari anajivisha makoti. Lakini vivyo narudi tena hapo hapo kwamba hayo makoti anayojivisha hayo hayo ndo anomfanya yeye asifanye mazoezi, hayo hayo ndo anafanya yeye asiwe kwenye piki nzuri. Naamini kabisa kwamba ndio maana sisi tunapambana wenye akili kubwa, mtu kama mimi naona kabisa kwamba sasa hivi kuna mabondia atafikia level kama ya Rashid Matumla, kuna mabondia atafikia level kama ya Francis Cheka. Tutapataje bondia kama Francis Cheka, kama Rashid Matumla? Ndio tunapambana kuweka hivi vipaji uswahilini huku kwa ajili ya kuwatoa mabondia kuwaleta tena pale, ili mradi ionekane sasa hawa wanashuka, hawa wanapanda, hawa wanapotea, hawa wanawika. Na hivyo.
Ukitizamia pambano la tarehe 26 pale Ubungo Plaza, Twaha Kiduku baada ya pambano kutamatika dhidi ya Medi Sebyala kutoka Uganda, maneno yalikuwa mengi kwamba pambano halijavutia, pambano limepoa kutoka kwa wadau wa ngumi waliokuwepo pale. Shida unadhani ni nini?
Shida kwa mechi ile ni bondia mwenye alijiamini. Bondia Twaha Kiduku alijiamini, lakini nahisi vile vile kwamba alipunguza mfumo wa mazoezi makali. Kwa sababu alimfuatilia bondia ni alimuona bondia kwa kawaida kwamba vile alivyo ana uwezo akampiga. Na afu akamuona ni bondia ambaye wa muda mrefu. Kwa sababu Sebyala ni bondia wa muda mrefu, amepigana na Marehemu Mashali, amepigana na Francis Cheka, amepigana na Rashid Matumla, ni bondia mkongwe. Kwa hiyo kwa ufuatiliaji ule akaona kabisa bondia huyu hata hivi nilivyo mimi naweza nikapambana naye na akawa hawezi kumaliza raundi. Lakini cha ajabu kumbe Sebyala ikafanya mazoezi ya kuja kucheza na Twaha Kiduku. Matokeo yake ndo yametokea vile.